Ni mkutano wa wadau wa mchezo wa cricket nchini unaolenga kuifanyia mabadiliko ya katiba ya chama hicho. Wadau wa mchezo wa cricket wanasema chama hicho kimekuwa kikipiga danadana ubadilishaji wa katiba kwa muda mrefu, hivyo ni wakati mwafaka wa kuifanyia marekebisho katiba hiyo.
Ndio maana timu ya taifa imeshuka chini, tuko daraja la 8 sasa hivi, na tulikuwa division 3. Timu ya taifa tulikuwa division 3, sasa hivi iko daraja la 8. Katika ngazi ya Afrika sasa hivi timu ya taifa ya Tanzania ya cricket iko poor, hakuna timu ambayo tunaweza tukacheza nayo.
Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana. Uongozi ambao ulikuwepo kwenye madaraka wa chama cha cricket zaidi ya miaka 20 inabidi wabadilike. Na kama rais wetu wa sasa hivi tuliokuwa naye John Pombe Magufuli anavyosema, tubadilike. Tusianze kukaa kuongea mambo ya kubabaisha na kubabaisha watu.
Mgeni rasmi katika mkutano huo, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe anawapa muda wa miezi 2 wadau na viongozi wa mchezo wa kriketi kuirekebisha katiba yao.
Pengine mnauelewa vibaya uongozi uliopo, pengine uongozi uliopo nao hauelewi wenzao wanasema nini, pengine madhaifu haya yanatokana na udhaifu wa katiba. Kwa hiyo bana, mimi nataka sambazeni katiba. Katibu Mkuu Mtula, sambaza katiba please. Tumepewa wajibu. Mimi nitalifuta hili chama, kwani ikifuta cricket tutakufa njaa Tanzania.
Mchezo wa cricket umekuwa ukidorora siku hadi siku kutokana na ushirikishwaji hafifu wa wadau wa mchezo huo ambao umesababishwa na upungufu wa katiba ya chama cha mchezo wa cricket nchini. Kalunde Mahimbo, TBC.